Nikawarm maji, nikapeleka upstairs, nikamwekea maji hapo, nikateremka downstairs, nikaamsha msichana wake wa kazi alikuwa amelala. Na watoto nikaangalia bedroom wako sawa. Sky amelala vizuri, Dania amelala vizuri. Nikateremka nikaamsha msichana, nikamwambia auntie, usilale, ukae hapa, saa hizo ni saa 8:10. Ukae hapa kwa kiti, ndio mama akiitana uamke umpatie maji, mimi nitakuja asubuhi 6. Mamangu alikuwa amelala kabisa, nikamwamsha na mimi nilikuwa na drive. Nikamwambia ingia kwa gari tuende, nataka ufungue hiyo mlango pole pole, uingie kwa gari tuende home. Na tukatoka na msichana akafunga mlango na tukaelekea nyumbani. Nikaenda nikazima simu nikalala. So ni kama tu wakati nililala, Betty alianza bleeding na ni kama alikuwa na bleed kwa kichwa ndani na alikuwa na bleeding kabisa. So wakati aliamka kwa kitanda ni kama alisikia oxygen imeisha. Akatoka kwa kitanda, akaamka, bleeding ikaanza kuanguka na yeye mpaka kwa stairs. Akateremka kwa stairs akiwa na bleed, akafungua mlango, msichana wake akamuona juu nilikuwa nimeambia msichana asilale. Akamuuliza, mama umeenda wapi? Na ni kama already akiwa amelala alikuwa amebleed sana kabla ajisikie, mpaka oxygen ilikuwa imeisha. So msichana alikuta anatafuta funguo za gari na amefungua gari na akaanza kupiga honi. Betty was a fighter. Angekufa akiwa amenyamaza. Akapiga honi estate mzima na msichana neighbor sasa na security wakakuja. Huyo neighbor wake akamchukua akampeleka AAR. Mimi 6 nikaamshwa na msichana juu napatianga msichana wangu simu. Kaniambia juu wakati sasa Betty alifikishwa AAR hangechukuliwa kwa sababu hana pesa ya kuingia huko. Na Tash bwana yake akapigia Jane Muthoni, akampigia akamwambia Betty amepelekwa hospitali na neighbor na sishiki Shiru. So naye Jane Muthoni akakimbia kwa hospitali AAR, akakaa hapo, akaanza akajaribu kunipigia, msichana wangu akachukua simu, nikaamushwa, nikamwambia wacha nilipe hospitali. Nakumbuka nilipa 260,000 kwa sababu hao marafiki walikuwa wametoa kitu 1 million and 300,000 wakiwa watu 30. Kama Kigoma alikuwa anatupatia 50K then 20K. Juu Betty alikuwa ameniambia, woi, usiache tu, nimepigana vita ya kutosha kwa social media, nimetusiwa ya kutosha. Kama tu unaweza ruhusu tu nisiingie social media, kama tu hata watu wanajua wakikuja kwa room ya Betty nilikuwa hivi, karibu ni fight na mtu, usimpige picha, usijaribu kumpiga picha, kwa sababu alikuwa anataka ajiheshimu mpaka wakati wake wa mwisho. Na alikuwa ananiambia usiwache mtu anipige picha in this situation. Na wakati tulilipa 260, nikafika hapo 6 nikakuta wamechukuliwa, wameingia. Na hapo ndipo niliona Betty hayuko sawa, kwa sababu alikuwa anarudia kitu moja, I want blood, nataka damu, A positive, A positive. Hivyo ndivyo alikuwa anarudia. Nikaona huyu Betty si mwenye niliacha usiku na ni mgonjwa sana. So tukaharakisha AR, tukalipa, tukaita Kigomo, tukaita Ben, tukaita Lois, tukaita watu wetu wote wenye tunakuanga nao kwa hiyo group, wenye tulikuwa nao kwa hiyo group, wakakuja wote. Walikuja kitu watu 15 na tukaita familia. Wakati tuliita familia kitu saa 4 ya mchana, Betty akagongwa na stroke na ikamgonga hii side. Na wakati nilienda kumguza hivi nikakuta mdomo inageuka iko hapa. Nikaambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ndio tulijua ugonjwa wake already imekuwa serious. Juu ana bleed ndani ya kichwa na ako na clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio tulisema aingie ICU, na akaingia ICU. Tulikaa hapo the whole day. Tutoka hapo saa 3 ya usiku, mnajua hivyo. Tukamkaisha, tukaambiwa tuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalilia hapo nje. Siku ingine tukikuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa imejificha kwa mwili, na ndio maana hata Betty angekuja kwa chama Alikuwa anasema, mnakumbuka, wacha ni secretary, alikuwa secretary wetu, lakini angesema wacha nilale kidogo alafu mtaniamsha. Tunamuuliza ati hei dakika igĩrĩ nyambe ngome. So wakati niligoogle about myeloid, sijui acute myeloid leukemia, that monster, niliona inakupatianga fatigue na inafanyanga uumwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura, Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma, ananiambia yes, kwa sababu already sasa hayuko vile alikuwa anafaa kukua. Kama tungemwambia andike akiwa secretary, anaandika tulaini tuwili analala. Kwa hivyo ni kusema hiyo ugonjwa ya Betty imejificha kwa mwili kama miaka 3. Kuna wakati sasa maybe wakati tunafikiria ni wakati wetu wa mama, wakati wa periods zinakuja zinapita ile wakati inafaa kupita. So ile kitu nimejifunza na hii kifo ya Betty, naweza ambia kila mama na wanaume, tukubali kuskriniwa, tukubali kuangaliwa. Gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Angĩkorwo mũrimũ ũcio nĩ wagũithia Wairimũ, gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Wairimũ ararĩ strong. Mwana ũcio nĩ mũĩ nĩarũĩte mbara nyingĩ. Mnajua zile vita ameshinda, hata wengine wetu tungepigwa hivyo tungekufa. Lakini Betty alisimama na Betty alikuwa strong. Hata wakati wake wa mwisho, wakati kwa sababu hiyo siku alipoteza speech. Na wakati niliona speech imeenda, haongei na mimi, nikimguza haongei, nikimuongelesha akiwa ICU anisikii. Nikaambia kina Ben Githae na kina Kigomo hapa na Lois, nikamwambia tuite watoto wa Betty kwa sababu tunataka kumpiga transfer aende Kenyatta. Tumeambiwa Kenyatta ndio wanaweza treat, wakuje ndio sasa aende chemotherapy. Juu tulikuwa tumesema sasa aanze chemo. Nikawaambia tuite watoto wa Betty waone mama yao, kwa sababu waliacha mama mwenye anaongea, na waliona damu kwa stairs, na walikuwa wanauliza mama yetu ako wapi, where is my mother? Walikuwa wanafikiria mama yao alichinjwa ama something happened. Nikamwambia tuwaite watoto wakuje hapa waone mama yao tukimhamisha. Tukagoja hapo mpaka 6. Nakumbuka wakati huo tuliacha bili, tulikuwa tumeacha bili ikiwa 600, but kugojea masaa mawili tupate kitanda kwa Kenyatta, bili ikapanda to 800 na hatukuwa na pesa. Kigomo alikuwa anapigia mpaka watu hawajui Betty, marafiki wake wenye wanajua kuweka mambo wakiwa wamenyamazia. Na ni vizuri kama uko na rafiki ama kama wewe ni rafiki ya mtu, please usitengeneze content na mama ya mtu ama na rafiki yako. Pesa ya YouTube inaweza isha, pesa ya Facebook itaisha, lakini ile heshima utaheshimisha mama ya mtu, kwa sababu huyo ni mama ya mtu, itadumu. Wakati huo tulichanga 300,000, tukapigia mpaka Moses Kuria akiwa Dubai, nikamwambia tusaidie. Nikapigia sister ya Betty ako US, alitusupport sana, akatuma 50,000. Sisi tukaongezea pesa yenye tulikuwa tumetoa, na kwa sababu tulikuwa tumeambia madaktari hatutaki akae hapo. Nakumbuka Jane Muthoni alikuwa anaenda hapo anagonga gonga meza, hatutaki akae hapo for 1 hour. Vile tuliambiwa pesa, tukarudi nyuma tukaambiana, Ngaruiya akatuambia sisi tumeaibika vile tulikuwa tunagonga gonga meza tukisema hatutaki akae 1 hour, lakini tumekosa pesa. Nikamwambia tutazipata. Tukazipata, tukalipa bill, watoto wa Betty wakakuja. Nakumbuka wakati Sky aliona mamake, kwa sababu Betty alikuwa amefungua macho na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anashangaa ni nini shingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu ni 7, ilikuwa 7 in the evening, akatolewa hapo, akaangalia watoto wake ni kama alituangalia sisi wote. Naangalia Jane Muthoni, anaangalia mimi akiwa kwa kitanda, anaangalia kila mtu. Alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, "Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer.
Utatoka hapa mama. Akapiga magoti kwa ambulance. Ambia Mungu usiache mamangu akufe. Lakini wakati tulifika Kenyatta, Betty alikaa tu siku mbili na angetreatiwa. Already cancer ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujaruzi. Na ile kitu tunaweza fanya ni kusimama na watoto wake. Kama vile Sir James mnaweza simama na wambui wangu nikiwa nimeenda, tusimame na watoto wa Betty. Na tusiache ile pesa Betty ametafuta tiwe watoto wake. Wacha Sky siku moja asituulize mamake alikuwa slave na huyo mtoto hana kitu. Wenye wanatengeneza content watengeneze tu na jina yake, lakini sisi tutasimama na watoto, tutasimama na Sky, tutasimama na Dani, na watasoma, kwa sababu hakuna mtu hawezi enda. Naweza enda kesho, baboi wangu naweza jua akona watu, akona marafiki na akona wazazi wengine. Saa hii ni sisi wazazi wa Sky na Dani, na watasoma. God bless you.
Na hiyo ndio ukweli mtupu, na ni lazima tujue ya kwamba tumeachwa na rafiki ambaye ni rafiki wa ukweli. Tunaweza simama hapa tuongee mambo mengi kuhusu Betty. Kutoka hapa kila mtu ako na historia ya Betty, vile anaweza ongea na anaongea. Sitakagi Wanjiru akiongea kuhusu Betty because I have been with him for the last now one week kwa hospitali. Kama kuna mtu amelia machozi yake yote. Na kuna hata wakati mmoja alinifanya nilie. Na ninajifanya ati wanaume hawaliangi. Unajua mtu akilia akitaja maneno ambayo ni ya memories ni mabaya. But Ben, ulinipatia wakati na nimeutumia wote. Lakini nataka kukupatia hii kipaza sauti ili upatie Reverend Sir James na wale na mheshimiwa. Nimalize hiyo maneno. Simnipigie makofi na mpigie bwana chairman makofi.
Thank you, tupigie yeye chairman makofi. Shiro akiongea mambo ya Betty inakuanga very emotional. Siku hizi anafanya nilie akiongea mambo ya Betty, si ati kwa sababu sasa ya Betty, kwa sababu ya Shiro. Ameruhusu rafiki wa dhati na amesimama na Betty kulingana na vile story hiyo yote amepeana. Anaongea, anaongea, analia, analia, analia. Jana alilia, tukafikiria sasa hatalia tena. Sasa badala ya alie, anafanya watu walie kwa sababu ameachwa na rafiki wa dhati, na yote ambayo amesema ni ya ukweli na ndivyo tulipelekana. Rĩu gũkĩhana ũguo, Ngai amũhe hinya ona inyuĩ na amũmĩrĩrie na mũkĩmenya rĩu hau nĩho tũkinyĩte, na ũguo nĩguo tũrarutire Betty. Ndĩraria ũguo rĩmwe ngariganĩrwo atĩ ningĩ tũkwĩrĩtwo twarie na Gĩthweri, na kuna arĩa kwĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo Agĩkũyũ, atĩ gwĩciria twĩciragia na Gĩkũyũ. Waheherera o rĩrĩa tũkũrĩra Kamani, wohehere tũkĩrĩra. Nĩ agĩcoka mwathani nĩ ngũng'ang'ana. Ngai agĩteithie tu. Ngũmwĩraga Agĩkũyũ twĩciragia na Gĩkũyũ. Ũgĩgataũra rĩu ũcoke uge gũkaritũha mũno. Niĩ ndĩrageria gwĩciria ndarotete rĩ na Gĩthũngũ. Nĩ ũrĩ warota na Gĩthũngũ? Tori ũcio ũngĩ mũriganĩtie warotete rĩ na Gĩthũngũ we. Nĩ ũndũ mũritũ mũno kũrota na Gĩthũngũ. Kũrota nginya onakuo tũrotaga na Gĩthũngũ. Ringtone tulikuwa tunaulizana tu kwani umeenda.
Hatukuwa tukauliza kwani Ringtone ameenda tuanze kuongea kwa Kikuyu, tukaona umerudi. Sasa acha tujipatie nguvu. Wacha niwaambie kitu moja. Tulipokuwa sasa kwa hizi shughuli za maneno, Mheshimiwa Moses Kuria akapigia Sir James akamwambia, si tujaribu kutengeneza kama concert ya Bayo, na tukaona kama ni idea mzuri. Lakini leo vile tumewaambia, tumetoka from one meeting to another, from 6 good meetings, familia, kanisa, nini nini, hata hatujaidiscuss. Kuja utuelezee vile Mheshimiwa Moses Kuria alikwambia mbele ya wasanii wote. Sasa tubaki tukiipanga kama nimesimama hapa kwa dakika moja.
Asante sana our chairman na coordinator na kamati yote, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Reverend Sir, rafiki ya Betty for so many years. Alipoimba wimbo wa 11th hour, nilikuwa nimeimba thaa kenda. Tulikuwa tunapendana kwa sababu tulikuwa tunaimba mambo ya time. Na I will not talk about Betty because much has been said and a lot will be said kwa sababu Betty has touched a lot of people. Number two, my coordinator, hatujachelewa kwa sababu sisi ni tabia yetu. Mnakumbuka jana tuliondoka, we had something to do in Nyahururu and we had to go all the way to Molo, mazishi ya shosho ya Mofa, na tulipomaliza we had to drive back to this place kwa sababu tulikuwa tunajua we are part of this great event. Number three, Mheshimiwa Moses Kuria, wakati Dimathew aliaga, alipanga mwametagatia ndicirie na githungu mararaja to celebrate the artists, eh? Ũrĩa ĩtagwo. Wakati Kamaru alipass, Moses Kuria bado akapanga mararaja. So he was like, what if we have a concert mahali nje, a gospel secular concert, mararaja, where artists will come and perform the whole night, na miziki yote ya Betty Bayo iwe performed that day, iwe is a way of releasing her. Na akasema yeye akiruhusiwa atasimamia hiyo gharama ya that event. So we were talking with the chairman kwa sababu memorial ni Sunday, we can only have an event on Monday or Tuesday. So I don't know whether it's a good idea or a bad idea. And Moses Kuria was waiting for me to come to the committee nihakikishe kwamba tumecommunicate, lakini Ben ukiniruhusu we discuss it behind kwa kamera, behind the curtain or whatever it is. Chairman, allow me, because I'm a man of God, to say these four important things I have learned. I will not talk about Betty, but allow me to say these four important things. Number one, maximize your time. You don't have all the days. Do all what you can do today because you don't have all the years. If you can support someone, if you can help someone, you can pray for someone, you can feed someone, do it now. Tomorrow is not a guarantee. It is a guarantee with God, but not with us. Number two, plan for tomorrow, but live each day at a time. Have a dream, have a vision. Chora maono yako, lakini live today as the only day you have been given by God. If you can dress well, dress today. If you can eat well, eat today. All right? Number three, love God and yourself to the fullest. Betty loved herself. Wale wamekaa na Betty alijipenda. Wengine tuko na hela lakini hatujipendi. Number four, my chairman, live well with all people. Haters and lovers together. They are great wealth. Ishi na watu wote, wabaya na wazuri, wote ni utajiri. The last words Betty kama hayuko mgonjwa, na Regina alirudia hizo maneno. Wakati tulienda huko kwake shambani, sijui jina yake vizuri, Maragwa, whatever. Agana hau na hau na hau. The desire ya Betty na chairman ukiwa umesimama hapo, and I will say it here, aliniambia sana, ndiretete andũ aingĩ moke tũrĩe mbũri ĩno, you were there. Tulikufuata na simu. Haha korwo nĩ tene tũngiuma ini 50. No kuma rĩrĩa twahũrirwo social media, tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria gwĩcuka na kwĩhũganĩra, tũgĩtigana. Akĩnjũria, I wish we can bring back the love we had for so many years as an industry. Akĩnjĩra mwana wa ndagĩtarĩ aciaraga na ciana ciao cia mandagĩtarĩ, tondũ na aciari magĩikara nao na mandagĩtarĩ. Mwarimu aciaraga nao ĩ ciana cia mwarimũ. I back ciugo cia Shiru. We need to get back together. We are grown up now. Karango, we have fought all battles na hatirĩ ndigaru ona hanini, ona ĩrĩa ĩtigarĩte no tũkũhotana. So it's a call for all of us, the old, the young, the hits, the celebs, the upcoming. We have to unite this house once and for all.
Amen. Tupigie Sir James makofi. Kĩrĩa gĩtũmire chairman anjĩte anjĩrire atĩ ndikoragwo na thoni, atĩ mũndũ aria mũno nĩ hotaga kuogoka atĩ na kuonania kĩũndũ arĩtie. Rĩu nĩkĩo mũkuona ngũka ũguo kahora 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 kahora. Ngeyũkithia ũguo ngeyũkithia atĩ nginya akarenga na atĩ nawe ndahotaga. Koguo saa nĩkĩo ũkuona rĩu ngĩyũkithia ũguo tondũ nĩ ekũnyonetie atĩ nĩguo njĩkaga ndona ekuga ningĩ ndineka, nĩkĩo nyambĩrĩirie. Nderuta nawe rĩu rĩ, itaneta Ngaruiya, he andũ a bata mũno na rekei ndĩmwĩre na nĩ wega kũ acknowledge maũndũ mangĩ mamwe ndagĩka ĩmwe ĩmwe. He andũ twathiĩ na twathiũrũrũka na gũkũ twathĩna twaga mbia nĩ tũrenda kĩ, tũmahũragĩra thimũ ikia kĩndũ ũka ũgatuĩka mũgeni. Rĩu ingĩrega kũ acknowledge some of the people that sponsor us rĩrĩa twĩna maũndũ. Naomi na Wangari ũkai haha ndagĩka ĩmwe ĩmwe inyuerĩ ũkai ũkai mũrũgamĩte ũũ, tondũ ici nĩ itonga citũ tũkayagĩra rĩngĩ kwĩ thĩna. Tumapigie makofi, atusalimie dakika moja moja.
Mwathani agocwo. O toguo mwaigua njĩtagwo Naomi, tũkĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya mũrata Betty. Ta mũciari ndĩraigua onani ndĩna kĩeha, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega twĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Mwatũbatara twĩ haha mahinda-inĩ mothe, nĩ tondũ tũrĩ arata a aini, tũrĩ arata a atungatĩri na tũrĩ arata a andũ othe. Ndĩ mũruti wa biacara na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũguo mwaigua njĩtagwo Wangari. Tuoka gũcakaya na family ĩno and especially Shiru, ndiramenya harĩa arĩ. Kũrĩ hĩndĩ Shiru arahũrĩire thimũ like a month ago na kaũndũ kau nĩ kahutia. Reke tu njarie maũndũ matatũ. The first thing, rĩrĩa wonaga tũgĩka free medical camp, we don't do free medical camp because it's for the poor. Free medical camp is for everyone. I am talking that because I'm the director of Nairobi Outpatient Camp. So, and when you hear we are doing medical camp, it's because we want to check on your health. A blood level that is below 10 for women can save you. When you see you have a blood pressure and you don't know where it's coming from, no tũhonokie mũtũrĩre waku. Koguo wona handũ harekwo free medical camp, ũka. The second thing, I am not here for politics and I don't do politics. Insurance is very important. It does not matter. Have insurance. Ndiĩ kana haha he mwanasiasa nĩ mũkũnjohera. When you hear people talking about SHA and you have not applied, you are doing wrong. Because there they are working to make their name.
Here we in hospital, we are expect nĩ tũroya SHA na nĩ tũrarĩhwo na nĩ ĩrarĩha. With SHA, it will be able to deal with so many things, even small, small problems. The third one, ndirĩ mũini, ndĩ mũbiacara na ndĩ mũrata wanyu ithuothe aini, ndĩ mũtumia wa mũhunjia na mũini, koguo ndĩ mũrata wanyu. But now what I have to say, don't always take the negative side. Don't always say people they hate you. I saw a comment somewhere yesterday, Karakwegete, why you did not open up? Even if we will not give you money, we would have prayed. Second, the same people, they're the one that give you money. So let us try to be positive in life. May you be blessed.
Asante sana.